Mara kadhaa inasemekana masololisti huwa wanajisikia sana wanapokuwa kwenye kundi ama wanapokuwa kwenye kwaya na kadhalika, kiasi kwamba inasababisha wakati mwingine wanakwamisha, labda wamealikwa mahali hajatokea, anachelewa na kadhalika. Najua wewe ni mwimbaji mashuhuri na uko kwenye hiyo sekta ya kusolo nyimbo mbalimbali. Hili linalozungumzwa kuhusu masololisti lina ukweli na nini hasa kinasababisha?
Siwezi kusema kama lina ukweli au vipi, ila najisemea mimi. Kwa mimi hapa siwezi nikajikweza kwa namna yoyote, kwa sababu hiyo sauti yenyewe hata sijui inatoka wapi. Sasa niringe alafu iweje? Naweza nikaamka kesho asubuhi sauti haipo, nitamdai nani? Kwa hiyo kwa mimi siwezi nikaringa, na nikishajua katika hili kundi mimi ndio nategemewa pale, yaani nakuwa na mzigo ambao natamani nisikose hata siku moja ili nisiwakwaze wengine. Yaani ndivyo nilivyo mimi. Kwa hiyo sijui kwa wengine, na kama kuna mtu anafanya hivyo na ni soloist, nakuwa na mashaka naye na huduma anayofanya. Kuna yani labda anatumika kwa Mungu asiyemjua. Yaani unaimba kanisani lakini huyo Mungu unayemwimbia kanisani humjui. Kama unamjua Mungu kwa kweli huwezi hata ukaringa. Huwezi ukaringa kwa sababu kazi unayofanya sio ya kwako. Sisi tunasogeza injili, tumeambiwa tumsaidie Mungu, tumsaidie Yesu kuwavuta watu kwake. Kwa hiyo kazi sio ya kwetu. Sasa ukianza kuringa sasa huko sio kwenyewe.
Ukiwa nyumbani umetulia pale na familia, kitu gani hasa ukiwa nyumbani mapumziko unapenda sana kukifanya pale na familia?
Mimi nikiwa nyumbani sana sana napenda nipike chakula. Kwanza nifanye usafi, nikimaliza nipike chakula, tule, tunakaa tunafurahi pamoja na familia.
Chakula gani ambacho unakipendelea?
Mimi napenda sana ugali na mlenda.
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 Yaani ukipika ule mambo yanakaa sawa.
Ya. Ukipata na dagaa.
Napenda kabisa.
Sana sana sana.
Sawa. Kwa kundi ambalo linaanza sasa hivi, kuna vijana wengi wameunda makundi ya muziki wa Injili. Neno moja kwao.
Kama ni kundi la injili, hakikisha huyo mwenye injili unakuwa naye. Ukimwacha pembeni mwenye hiyo injili unayeitumikia, hautafika mbali. Yaani hicho tu naongea kwa kifupi. Injili ya Yesu, bila Yesu huwezi kwenda mbali.
Okay. Ni mara chache kuona mtu ambaye amedumu kwenye kundi na kwaya akaamua kuwa mwimbaji binafsi kama wewe ambavyo umeamua. Kwa nini? Kwa nini umeamua uanze kusimama mwenyewe sasa kama Eliwinjuka na kutokubaki kwenye kwaya pale kanisani ama kufanya jitihada lile kundi la Upendo Group lirejee tena?
Kwa kweli unajua huduma ya mmoja ni ya mmoja tu, kwa sababu inakuwa ni rahisi kutoka mahali kwenda mahali pengine. Kwa hiyo nikisema nibaki na kwaya, kuna vitu vingine vinachelewa kwenye kwaya. Mungu. Kwa hiyo kiu yako ndio inayokusababisha utamani kufanya kitu kingine cha ziada. Na mimi naweza nikasema na mimi nimesimamia hapo kwenye ile kiu nilionayo ya kuendelea kumtumikia Mungu zaidi na zaidi, ndio iliyosababisha nikaanza kuimba kama mimi peke yangu.
Okay. Umetoa nyimbo mbili, ya kwanza inaitwa ni Bure na ya pili ni Tuko Hapa. Umemshirikisha Neema Mudosa. Wako wengi, kwa nini Neema Mudosa amepata nafasi kwako na kibali cha kumshirikisha?
Neema nilisikiliza nyimbo zake na kuziangalia, nikazipenda, nikaona huyu nikimshirikisha naona kama kidogo kuna kamuelekauiano. Nikijaribu kumuigaiga angalau kidogo naweza nikafika 50%. Basi nikamuomba Mungu, nikapata kibali, ndo nikaenda kumuomba, kweli akakubali. Kwa hiyo ndo nikaimba naye wimbo wa pili. Namshukuru Mungu umetoka vizuri na watu wamefurahia, wamebarikiwa.
Oh, wow. Hongera sana.
Asante sana.
Sa mipango mingine mwaka huu hapa 2021 kutoka kwa Eliwinjuka.
Ni kwamba natamani mwaka huu nitoe album. Nitoe album. Mungu aniwezeshe mwaka huu album iishe. Kwa sababu bado na nyimbo za video 2, audio zimefika 4. Kwa hiyo bado natamani hiyo album hiyo na nyimbo zisizopungua 8. Kwa hiyo kiu yangu mwaka huu Ni huu mwaka 2021 nitoke na albamu yangu ya kwanza.
Okay. Kwa Tanzania kupata nafasi ya Mama Samia kupata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe kama mama, kama mwanamke umejisikiaje?
Nimefurahi. Nimefurahi na sisi wanawake tunaongoza nchi. Wanawake ni jeshi kubwa. Ndio. Na nampongeza pia.
Okay, sawa sawa. Anaitwa Mama Eliwinjuka. Unaweza ukamtafuta kwenye Instagram, Facebook, Twitter na YouTube pia.
Nashukuru kwa kunisikiliza na kunitazama, na naendelea kuwakaribisha muendelee kuingia YouTube na Instagram kwa jina la Eliwinjuka, utanikuta hapo. Mungu awabariki sana sana sana, nawapenda mno, nawapenda sana. Yesu aliteswa msalabani, watu wote tusafishwe, sote tuwe safi. Anatupenda, alitufia, watu wote tusafishwe, sote tuwe safi. Bam bam bam, bam bam bam, bam bam bam, bam bam bam.
Oh yes. Mimi naitwa John Pazia na hii ni Pazia TV. Nimepata nafasi leo. I hope utakuwa umepata kitu kutoka kwa Mama Eliwinjuka kupitia Pazia TV. Thank you.